Nyerere kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea pale Arusha. Tumetoka hospitali ya jeshi Lugalo asubuhi na mapema, na sasa hivi tupo katika daraja hili la Mfugale, tukipitia barabara ile ya Bibi Titi, lakini la Hassan Mwinyi, baadhi ya raia nao wakiwa barabarani, lakini magari ikiwa yamesimama kwa ajili ya kupisha msafara huo. Kumrazi kwa upepo asubuhi umekuwa ni mkali, kwa hiyo kama kutakuwa na matatizo ya sauti kidogo ni kwa sababu ya upepo, lakini tunajaribu kuhakikisha kwamba matangazo haya unayasikia kwa utulivu mzuri kabisa. Barabara hii sasa kuelekea uwanja wa ndege na matengenezo yakiendelea kutokana na mradi ule wa mwendokasi kuelekea huko Gongo la Mboto, ndiyo maboresho ya miundombinu katika jiji hili la Dar es Salaam. Kila kona, kila eneo bado jiji likijengwa. Ni maisha ya kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na uchumi. Hiyo basi lazima miundombinu iwe mizuri. Asubuhi na mapema kabisa mwili huo ulitoka hapo Lugalo, ikiwa leo ni mara ya mwisho kabisa kwa Lowassa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ndiyo ipase kusema Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Ni mengi yamezungumzwa, hadithi mbalimbali, simulizi mbalimbali za Edward Lowassa kutokana na maisha yake, kuanzia katika ngazi ya familia, jamii ambayo imemzunguka, lakini na taifa kwa ujumla, na hata ile ngazi kuu kabisa ya uongozi ambayo amewahi kuifikia ya waziri mkuu. Tukishuhudia wengine wakisema alikuwa sio mtu wa maneno, naye akisema wacha bla bla, wacha maneno, tufanye kazi, basi wakimtafsiri kwamba mchapa kazi. Wapo ambao walimuona mpole, wapo ambao walimuita mwadilifu. Kila mtu alimtafsiri Lowassa kwa jinsi ambavyo alikuwa alivyokuwa akiishi naye, lakini mengi yalikuwa ni mema kutoka kwa Edward Lowassa, ambaye ameacha alama kubwa katika taifa hili la Tanzania, na ndio maana leo hii serikali ikimpa heshima ya namna hii, heshima ya namna hii. Wana Dar es Salaam tangu juzi walikuwa wakipata nafasi hiyo ya kumwaga, na jana tu akifanyiwa ibada pale katika kanisa ambalo enzi za uhai wake alikuwa akienda kusali pale, na mengi akizungumzwa na hata ujumbe ukipitishwa pale kwa baadhi ya waumini, basi kupeleka miili, maana sisi ni maisha tunapita, ipo siku tutakufa, na tukifa hatuna budi kuombewa. Tunapelekwa katika maeneo ya msikiti ama kanisani kutokana na imani yako. Na Askofu Malasusa akikumbusha basi waleteni wale ambao walikuwa wakiishi katika maisha ya kanisa. Ndio Edward Lowassa hakukosa kwenda kanisani enzi za uhai wake kuungana na waumini wa dini wenzake. Hiyo ndio wananchi hao, baadhi asubuhi hii sio wengi sana, lakini wengine wakiwa katika barabara hizi kuhakikisha kwamba walaulaki. Kijana wa kawaida kabisa yule akipiga saluti kwa jemedari huyu, kijana huyu shupavu, ama mtoto huyu shupavu ambaye alikuja kutimiza yale ambayo Mungu alimwagiza, na leo hii hatunaye. Muda si mrefu sana tutaingia katika uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam. Bila shaka Musa Zaituni hapo mnanisikia na picha hiyo mnaiona. Kutokana na changamoto hii ya sauti mnaweza mka elezea hapo mambo kugusia. Najua ni jambo Tanzania, mmeamka vyema kabisa, lakini tukiingia katika uwanja ndege tutakuwa tumetulia hapo, tunaendelea na sauti iko vizuri. Abduli hapa ananiambia si mbaya, sawa. Muda wote naweza nikarudisha hapo matangazo hayo, lakini picha hiyo itakuwa inajieleza. Hali ya hewa kibaridi kwa mbali, manyunyu hivi asubuhi naona amekata hapa katika eneo huku la kuelekea huku Gongo la Mboto. Kwa hiyo ni hali tulivu. Barabara hii kwa sasa imekuwa na changamoto hivi ya jioni, foleni na asubuhi, kutokana na ujenzi ambao unaendelea. Unaona pembeni huko barabara hii ikitanuliwa kwa ajili ya mwendo kasi, barabara hizi zile za mwendo kasi, mradi ule huku ni awamu ya tatu, na jiji hili likipanuliwa Kwa ajili ya miradi hiyo. Hata ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi Bagamoyo nayo ikiwa kwenye mpango huo kuelekea kule Bagamoyo mwendo kasi ule, lakini huku ikiendelea Mbagala kule kumekamilika, zote zikiunganishwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam kule katikati ya jiji la Dar es Salaam, ili shughuli za usafiri zinazochagiza uchumi wa Tanzania ziweze kuwa rahisi katika jiji hili la Dar es Salaam. Si Dar es Salaam tu pekee inayojengwa, Tanzania nzima unaweza ukasema hivyo, wilaya zote zikiunganishwa na lami, lakini TARURA nao hata wakigusa vijiji, lami kwa viwango tofauti, barabara kwa viwango tofauti. Zipo zile ambazo zinaguswa za changarawe, lakini na lami vile vile, na tena ni ya kudumu kuhakikisha kwamba swala hilo la barabara linakamilika. Ndio maana jiji hili kila siku likifumuliwa, mahitaji yamekuwa ni mengi, watu wamekuwa ni wengi, shughuli zimekuwa kila siku zikiongezeka kuhakikisha kwamba basi uchumi huo unachagizwa. Na Dar es Salaam nayo ndio alama Tanzania, kila mtu akitamani kuja hapa kwa namna moja ama nyingine, aweze kuishi ama kupita ama kuchukua mzigo ama kuleta mzigo, kimaanisha bidhaa hizo. Wengi ni wafanya biashara na ni jiji ambalo linatafsiriwa kwamba jiji la biashara rasmi kabisa, baada ya Dodoma kule kupokwa zile shughuli za kiserikali, sasa Dar es Salaam imeachwa ipambane na biashara. Haimaanishi kwamba mikoa mingine haifanyi biashara, lakini alama ya Tanzania kwa upande wa biashara ni jiji hili la Dar es Salaam. Masoko makubwa kabisa na uboreshaji wa soko lile la Kariakoo, lakini wafanya biashara katika ngazi tofauti. Tukikaribia hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3 hiyo hapo inaonekana, na umeona jinsi ilivyoboreshwa. Ukiingia kwa ndani ni kubwa, huduma nzuri, kampuni mbalimbali za ndege nazo zikijinasibu kutoa huduma kwa kile ambacho walihakikisha kwamba wanajipanga kutoa huduma hiyo usafiri. Bila shaka nayo ATCL nayo kampuni tanzu kabisa hapa nyumbani, kampuni ya Watanzania ikiendelea ku
Haya, huyo ni Khalid Gangana kutoka katika msafara huu ambao ulikuwa unaelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, kama ambavyo unashuhudia katika picha hapo, tayari akiwa ashaingia katika uwanja ule akiwa anaelekea katika ile sehemu ambayo inatarajiwa kupakiwa ule mwili wa hayati. Wanafanya taratibu za kuingiza katika ndege ile ambayo itatumika kumsafirisha kuelekea kule Monduli.
Na ni ndege ya serikali. Naam.
Na punde tu utaona taratibu zile ambavyo zitakuwa zikifanyika hapo, na kama Gangana atakuwa yuko vizuri tutajiunga naye, lakini kwa sasa unaweza kuendelea kutazama katika picha hapo ukaona kile ambacho kinafanyika. Na kama ambavyo nilisema awali, kwa mara ya mwisho kabisa mwili wake unaondoka katika ardhi hii ya mkoa wa Dar es Salaam.
Naam. Ardhi ya Dar es Salaam. Naam.
Tulizoea kwamba anaenda anarudi, anaenda anarudi, lakini hii ndo safari ya mwisho.
Kila mwanadamu anasema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Eneo ambalo shughuli zake kuu zilikuwa zikiendeshwa hapa, eneo ambalo ameweka siasa na mambo yote yalikuwa yakifanyika hapa. Kwa utakumbuka ni maeneo ambayo yeye ana historia nayo. Hata chuo kikuu cha Dar es Salaam ndo alisomea, ilikuwa ni ardhi ya Dar es Salaam bado. Na kijana alikuwa nikiona pia hata mkewe alisoma naye pale nani chuo kikuu cha Dar es Salaam, Mama Regina wapo wamesoma wote pale.
Mama Regina.
Kwa ni eneo ni mtu ambaye anaweza kusema kwa Dar es Salaam kama unavyosema, nyumbani Arusha, Dar es Salaam pia kwa nyumbani. Hakika.
Haya, sawa sawa. Picha itaendelea kubaki hapo kwa pembeni kidogo, utaendelea kuitazama mtazamaji, na utaendelea kuona kile ambacho kitakuwa kikiendelea pale.
Hakika.
Kutakapokuwa na ulazima, tutajiunga na Khalid Gangana ambapo atatufahamisha kile ambacho kitakuwa kikiendelea.
Naam.
Kwa sasa tuendelee na Abel Onesmo hapa kwa ajili ya kuendelea na magazeti.
Sana.
Abel.
Okay, sawa. Sasa tukitoka gazeti la Habari Leo tuelekee Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari ni kubwa ambayo ipo inasema Dr. Samia avutia wawekezaji Norway. Ni taarifa ambayo pia iko na habari picha kama ambavyo inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye mkutano wa jukwaa la nishati mjini Oslo nchini Norway.
Naam. Ziara hiyo ambayo rais yuko kule.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo ni kama ambavyo inaonekana. Basi turudi kwa Gangana ili tuweze kuona namna ambavyo mwili huo unavyoingizwa kwenye ndege pale na kuona utaratibu mzima. Tumwachie Gangana ili aweze kutupa simulizi.